Na mtazamaji, serikali tayari imeanza kutekeleza mabadiliko kwenye baadhi ya mashirika ya umma yaliyoagizwa kufungwa siku moja baada ya baraza la mawaziri kuidhinisha kufungwa au kupunguzwa kwa mashirika haya. Miongoni mwa wafanyakazi waliohamishwa ni wale wa mashirika kadhaa yaliyo chini ya Wizara ya Mazingira, kama Seth Olale anavyoarifu.
113 kutoka shirika la serikali la Kenya Water Towers wamehamishwa hadi mashirika mengine, huku mabadiliko kwenye mashirika ya umma yaking'oa nanga rasmi.
As indicated, Waziri, when you joined the ministry.
Wafanyikazi 68 wameelekezwa kwenye shirika la mabadiliko ya anga na mazingira, huku 45 waliosalia wakihamishwa hadi idara ya misitu. Waziri wa mazingira Aden Duale, ambaye alitangaza mabadiliko hayo, aliwahakikishia wafanyikazi wote kwamba hawatapoteza kazi zao.
Today was just to make sure that by tomorrow morning they get all their deployments. So none of our staff, 113, are jobless.
Hakikisho hili kutoka kwa waziri wa mazingira likijiri baada ya msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed kupitia mtandao kusisitiza kwamba hakuna yeyote atakayepoteza kazi kupitia mabadiliko haya. Hata hivyo, wataalam wameona dhidi ya utekelezaji mbaya wa mabadiliko hayo ambayo yatajumuisha takriban wafanyikazi 5,000 wa umma.
We want to reduce redundancy, but also these parastatals have been playing and continue to play a very important role in service delivery. How do we not lose this as we go forward? The reforms to achieve this require to be participatory. They are stakeholders, they are employees, and all those concerns will require a very well-organized policy debate around that for us to be able to real benefit from the restructuring that the cabinet just approved.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Looks like.